Mechi nyumbani. Nasema mimi kama Sako Simba naongea uwazi kabisa. Mtu mwingine namwangushia lawama Elie Mpanzu kipi Sawala, namwangushia lawama kwa sababu kama anatumika Elie Mpanzu aende huko huko, sisi hatutamdai chochote. Sawa, haiwezekani clear chance tatu unashindwa kuzitumia hata moja. Mambo gani hayo? Sawa, umeaminiwa basi tumia chance hiyo. Leo hii Elie Mpanzu tumeshaona ameruzi, sio Elie Mpanzu ambaye tulikuwa tunamtegemea alipotoka nani Kongo, eh? Sio Elie Mpanzu huyu. Kwa nini anaamua kutufelisha namna hiyo? Asitufelishe, sisi tunahitaji matokeo mazuri. Leo tunapoteza, mtani kashinda jana goli moja. Leo tutaishije mtaani? Mimi kama Sako Simba ninapofanyia biashara zangu Kariakoo, nitaishije? Manake hivi sasa hivi nilipo, ndugu waandishi wa habari, ninapigiwa simu na watu wa Yanga kwa sababu nilijinasibu mimi kwamba tunaenda kupata matokeo pointi 3 na magoli 3. Leo hii inakuwaje? Eh? Hii tunaenda tunatafuta nini? Lawama. Watu wache jamani, watu wache.
Lakini si bado mna nafasi ya kuendelea kutetea point.
Nafasi bado ipo lakini ni ndogo sana kama kwa mchezo huu unapoendelea. Wewe mwendia wewe, natakiwa tufanye kazi nyumbani tu, tushinde nyumbani. Unaweza ukafanya hivyo ukaamini kwamba utapata matokeo na huko usipopata itakuwaje?
Kwa changamoto kubwa leo ni ya nani?
Lawama kubwa ni kwa mwalimu. Lawama kubwa ni kwa mwalimu. Sabu zake sio sabu peke yake. Amechemka kwanza yeye. Mechi kupanga kikosi cha kwanza, mwanzo kwanza kachemka. Hilo tukubaliane. Huwezi kwenda bila striker. Mechi kubwa kama hii, huwezi kumwacha Soa nje. Sawa? Kifanyike nini? Ajitathmini kocha. Tunapoenda away, sawa? Tunapoenda away, ajue ni jinsi gani sisi wana Simba tunaumia, tunahitaji matokeo kule kule. Na sisi sasa tunamlazimisha iwe isiwe na kikosi chake cha Simba Sports Club. Tunamlazimisha kocha iwe isiwe, tunahitaji pointi 3 ugenini. Ametaka hajataka, kama hawezi kupata pointi 3 ugenini, tunamlazimisha kocha, tunahitaji na sisi pointi 3 ugenini. Kama hawezi, aiache timu. Hawezi kupata matokeo nje, aiache timu. Sisi brother tunatumia gharama zetu kuja kuisapoti Simba. Tunanunua jezi kwa kuisapoti Simba. Kama hataweza kupata pointi 3 ugenini, tunamwambia kocha matatu aiache timu mapema. Mimi siwezi kumdai Yakubu Selemani, yule ni goalkeeper. Sawa? Kama wao wenyewe wamedrai pale, wameruhusu bao, siwezi kumlaumu. Sawa, kama alikuwa amekingwa na mabeki wake siwezi kumlaumu. Ila ninasema kupoteza mechi nyumbani ni fedheha kubwa sana na ni aibu kubwa sana kwa Tanzania na kwa Simba Sports Club ilivyokuwa ni timu ya 5 barani Afrika, unakuja kupoteza nyumbani. Haiwezekani. Mbona Al Ahly hajapoteza nyumbani kwake? Haiwezekani. Tunaongea kwa uchungu mwingi na mashabiki wote waliokuja uwanjani wanaamini timu yao ya Simba Sports Club, ndio maana watu wamejazana hapa uwanjani.
Mbadilishiwe kocha.
Yaani tunamwambia Pantev kama anaona haiwezi, Simba ni kubwa, aiache. Sawa. Na Matola vile vile. Matola tunakwambia umeshahudumu sana Simba. Kama unamfelisha kocha una mipango yako. Matola vile vile tunakuchunguza. Matola tunakufanyia uchunguzi. Tume ya uchunguzi Simba Sports Club mimi nitaenda kuiongoza kwa ajili ya kumchunguza Matola, kwa ajili ya kumchunguza benchi la ufundi lile lina mambo gani na upande wa pili. Kwa hiyo la sivyo tutamchunguza. Tukiona kuna mambo yoyote tunamwambia pia vile vile alipofanya kazi mpaka hapa panatosha. Panatosha.